Tuhamie kwa goalkeeper Ayub. Wengi wanamzungumza zaidi kwa kile ambacho alikifanya kule Zambia kuruhusu lile goli. Unadhani anastahili maneno yote haya ambayo anazungumzwa na ni mbovu kiasi hicho?
Maneno ni utamaduni wa soka la Tanzania. Na ndio tunaporudi pale pale kwamba kosa alilofanya ni kweli amelifanya kosa, na hilo ni kitu ambacho huwezi kukipinga, amefanya kosa, lakini ni mapema sana kumjaji Ayubu kusema kwamba ni kipa mbaya kwa kutazama tu ile kosa ambalo alilofanya, kwa sababu lazima turudi nyuma katika historia. Hakuna kipa duniani ambaye hajawahi kufanya makosa. Yaani hata hao makipa wote ambao wamesifiwa duniani, wanapata umaarufu kutokana na kiwango bora ambacho wanakionyesha. Kuna nyakati ambazo wamekuwa wakipitia na ambazo wamekuwa wakifanya makosa. Lakini kwa namna gani una react baada ya kufanya makosa ndicho inakuja kupima ubora wako. Sasa ukiangalia Ayubu, ile ni mechi ya kwanza. Mimi natamani kumtazama katika mechi zingine angalau zinazofuata, akipata nafasi ya kucheza katika mechi nyingine, tutakuwa na nafasi nzuri sana ya kuujaji ubora wake. Kama atakuwa na muendelezo wa hayo makosa aliyofanya katika mchezo wa juzi, maana yake tutapata nafasi ya kujustify kwamba Ayubu ni kipa mbovu. Lakini kama akicheza vizuri, maana yake hiyo ni itakuwa tunarudi katika ile hali ya kawaida kwamba kuna wakati mchezaji siku anakuwa haiko katika siku yake ya kawaida, na ile kumbuka alikuwa na mchezo wa kwanza, kwa hiyo pengine ilikuwa ni makosa ambayo yanatokea mara moja moja. Kwa hiyo kwa mtazamo wangu mimi, ukiangalia daraja la kipa kama Ayubu kucheza timu kama FAR Rabat, anakuja kucheza Simba, kucheza timu ya taifa ya Morocco ya CHAN kwa nyakati fulani, hiyo inatoa taswira ya ubora wake ambao amekuwa nao. Kwa hiyo kumjaji wa goli aliyofungwa kwamba ni kipa mbovu, nadhani itakuwa ni kummaliza, yani itakuwa hatumtendei haki.
Ndio.
Tuseme alifanya makosa na hilo kosa limeigharimu timu, lakini kuhitimisha kwamba kwa sababu ya hilo kosa Ayubu ni kipa mbaya, mimi nadhani kwa sasa hivi ni mapema sana na sio sahihi. Labda nitakuuliza swali moja, kama kuna mtu yoyote ambaye anaweza kunitajia kipa ambaye hajawahi kufanya kosa duniani, mimi niko tayari kuacha kazi. Yaani akiniletea hoja kwamba duniani kuna kipa huyu hajawahi kufanya kosa lolote, mimi niko tayari kama analetea uthibitisho wa huyo kipa na ushahidi, mimi niko tayari kuacha kazi.
Makipa wote wanafanya makosa.
Yaani kama kuna kipa duniani hajawahi kufanya kosa lolote la ambalo limeigharimu timu, anitajie, yani mtu yote kama ambaye mwenye ushahidi anitajie, alafu mwisho wa siku tuthibitishe kama kweli, mimi niko tayari kuacha kazi.
Bwana, wamesikia na watakuletea ushahidi.
Yeah.
Wewe ni mwandishi wa habari za michezo na ni mkongwe, asilimia kubwa ya maafisa habari hawa unajuana nao na pengine unakutana nao kwa sababu wote tunakuwa ni wanahabari. Ahmed Ally kusema kwamba kuzungumza ile kauli Ayubu amefungwa goli la kizembe, nikinukuu hivi, unadhani sahihi mbele ya vyombo vya habari? Inaweza ikamwongezea pressure mchezaji?
Ayubu ni kipa mkubwa sana Teddy. Yaani kipa ambaye kama umeshadaka ligi kuu ya ligi ya Morocco, unajua watu wengi hawajui. Tanzania tunaweza tukaonekana sisi ni vichaa wa mpira, lakini kuna nchi za kaskazini, nchi za wenzetu ambao wana asili ya Kiarabu, ni watu ambao ni vichaa kupitiliza.
Ndio.
Na ni watu ambao muda wote wana demand matokeo, na ndio maana ni rahisi kuona timu ya kaskazini inamsajili mchezaji na ndani ya muda mfupi inamtema inamleta mchezaji mwingine. Yaani kwa kutumia hela kumbadilisha mchezaji sio kitu kikubwa, kwa sababu muda wote timu zao zinahitaji matokeo. Kwa hiyo mimi sitaki kuamini kwamba eti Ayubu kauli ya mtu kama Ahmed Ally itamtoa mchezoni, kwa sababu ndio uhalisia, amefanya uzembe. Yaani unajua kuna wakati lazima tuambie ukweli. Yaani Ayubu hata Ahmed Ally akikaa kimya, yeye mwenyewe anajijua amefanya uzembe. Kwa hiyo mimi sijaona kosa la Ahmed Ally alilolisema kuhusu Ayubu, kwa sababu mwisho wa siku yani tena Ahmed Ally ndiye angeonekana kituko kusema Ayubu hajafanya uzembe. Lakini kwa kuwa amesema kwamba Ayubu kafanya uzembe, mimi naona Ahmed Ally yuko sahihi. Na yeye mwenyewe Ayubu anajijua kwamba amefanya uzembe.
Uzembe.
Sasa ni wakati wa yeye Ayubu kuprove kwamba kile kilichotokea kwake yeye kilikuwa ni bahati mbaya na yeye ni kipa wa daraja gani. Kwa hiyo mimi siamini kwamba kuitwa yaani kwamba alifanya kwa sababu unajua kuna tofauti.
Ndio.
Ahmed Ally hajasema Ayubu ni mzembe. Amesema alifanya uzembe. Na kitu ambacho kipo, amefungwa kizembe ndio ukweli.
Amefungwa kizembe.
Yaani kuna namna gani ambayo Ayubu anaweza akajitetea kwenye
Natumia maneno fulani hivi tafsida.
lipi? Yaani neno gani kwa mfano?
Kuficha kuficha ile uzembe kutoa.
Hapana, ni uzembe. Yaani anakuambia liache koleo liitwe koleo, Ayubu amefanya uzembe na Ahmed Ally ameongea kitu sahihi. Unajua kuna wakati Teddy, wachezaji wanapaswa kuwajibika kwa kile wanachokifanya ndani ya uwanja. Unajua hizi timu zetu au soka letu kwa ujumla, mara nyingi wasemaji wamekuwa wanabeba sana mzigo wa timu kuliko hata watu ambao wanatakiwa kufanya nini? Kubeba. Yaani leo Yanga anaweza ikapoteza, watu wakaanza kudili na Ally Kamwe. Simba anaweza ikapoteza, watu wanaanza kudili na nani? Na Ahmed Ally.
Na Ahmed Ally.
Lakini kuna watu ambao 11 walicheza ndani ya uwanja ambao wale pengine uzembe wao ndio itakiwa wajibike kwa uzembe wao. Kwa hiyo kwa mtazamo wangu mimi kitu kilichofanyika ni sahihi. Ayubu alifanya uzembe na halipingiki. Yaani hata mtoto mdogo huwezi kumwambia yani kwamba hakuna lugha yoyote ambayo unaweza ukaitumia kumpoza Ayubu. Ayubu amefanya uzembe.
Sawa, tukimaliza na Baleke, tokea msimu huu umeanza, Charles amekuwa ni mchezaji ambaye anaonekana anatamani sana kufunga zaidi ya msimu uliopita, lakini anapokuwa mbele ya goli ana kigugumizi na inapelekea anakosa magoli mengi zaidi. Na hii imetokea hata kwenye mchezo wa mwisho wa juzi dhidi ya Power Dynamo, amekosa nafasi mbili za wazi. Unadhani kocha anapaswa kuzungumza nini na Baleke?
Unajua Baleke ni mshambuliaji. Mwalimu kikubwa ambacho atakachokifanya ni kumwambia tu bwana Baleke anahitaji mabao. Lakini yeye mwenyewe Baleke anajua nini wajibu wake kwenye timu. Na kwa bahati nzuri Simba ni timu ambayo ina demand. Simba ni timu ambayo kikosi chake kina wachezaji zaidi ya kina washambuliaji kwa takriban wanne wakati. Kuna John Bocco, kuna yeye Baleke, kuna Moses Phiri, kuna Shabani Idi Chilunda. Kwa hiyo ndani ya nafsi yake mwenyewe Baleke anakiwa afahamu kwamba nafasi anazozipoteza na kukosa kwake utulivu, kwa sababu naona ni kukosa utulivu tu na papala, kwamba hizo hizo zinaweza zikageuka petroli kwake zikampoteza, na mwisho wa siku mwenzake akateka advantage akazitumia, kwa sababu Simba ni timu ambayo ni timu kubwa, ni timu ambayo haihitaji kukusubiria wewe mchezaji wa nafasi ya ushambuliaji, kwa sababu wapo wachezaji wengine ambao wanaweza wakatumia udhaifu wako kupata nafasi ya kucheza. Kwa hiyo yeye mwenyewe Baleke ni hahitajiki, unajua sio kila kitu utahitajika kuambiwa na kocha au kiongozi au mchezaji mwenzio. Wewe mwenyewe ndani ya uwanja unatakiwa ujitathmini tu kwamba timu unajaribu kuona leo pressure ambayo Simba inaikuta, hizo tunasema maoni yanavyotolewa yote ni ndani ya nafsi yake mwenyewe anafahamu kwamba pengine yeye ndo amekalimu timu. Kama angescore hiyo nafasi pengine haya asingekuwepo ambayo anaongelewa leo.
Bwana mwandamizi, kabla ya kumaliza, mimi nilikuwa namtazama Baleke anapocheza, nikasema mimi ningekuwa ni mchezaji na namna jinsi nilivyo,
Kwani bado nafasi ya kucheza hauna?
mimi nafasi ya kucheza ninayo. Sasa ndo nikawa na assume sasa labda mimi ni kiungo, Baleke ndo mshambuliaji, ndo anakosa yale magoli. Nikasema mimi tukiingia dressing room ni kinawaka.
Kinawaka kwa nini?
Wewe unakosaje yale magoli?
Kwani lazima kila wakati umpe Baleke? Kama anakosa na wewe mwenyewe usionyeshe uwezo ufunge.
Akipata ndo anachokifanya kile.
Unajua timu ni matokeo ya mchango wa kila mchezaji. Unaona alichokifanya Clatous Chama? Umeona alichokifanya Clatous Chama?
Ndio.
Nimekupa nafasi ya kwanza umeshindwa kuitumia, nimekupa nafasi ya pili umeshindwa kuitumia, umepata nafasi ya tatu umeshindwa kuitumia.
Naenda mimi.
Mimi naonesha uwezo wangu binafsi nafunga. Unaona nadhani Chama anaweza akarudi kwenye vyumba akampiga Baleke au akagombana na Baleke? Sababu anajijua mwisho wa siku tayari ameshajitofautisha yeye. Unajua mchezaji unapokuwa uwanjani unacheza kwanza kwa ajili ya timu, lakini pia kwa ajili yako wewe mwenyewe. Leo ukifunga mabao au ukipiga pasi ya mwisho, maana yake timu itasifiwa na wewe mwenyewe utafanya nini?
Unasifiwa.
Utasifiwa. Na kadri unavyosifiwa maana yake thamani yako inapanda, ndio inapokuja kutengenezea mazingira ya kufanya nini? Ya kuboresha hata maisha yako. Kwa hiyo unajua mpira ni mchezo wa emotion, eh? Of course ni vitu vya kawaida vinatokea kwenye mpira. Kuna wakati mtu anaweza akakasirika kwamba nimempa nafasi hivi na hivi na hivi, lakini mwisho wa siku mimi sione kwamba ni kitu cha msingi sana labda kurudi vyumbani kupambana, kwa sababu mwisho wa siku unasema pigo ambalo atalipata kwenye akili yake ni kubwa kuliko ambalo atakalipata kwenye mwili. Yaani yale mawazo ambayo unakaa kwamba da nimeigharimu timu, nimepoteza nafasi kizembe, yani kile ni kitu, yani nasema ni adhabu mbaya sana kuliko adhabu ya kumpiga.
Bwana mwandamizi, asante sana. Ubarikiwe sana.
Barikiwe sana bwana.
Amina.
Hongera kwa kupata passport.
Utani wako sasa. Wanasema ukipata hiyo ni maendeleo makubwa sana, kila Mtanzania anapaswa kuwa nayo.
Yeah, of course. Sasa lakini kuna kitu bwana tena nimekumbuka. Bwana, unajua wanakuambia unapomkosoa mtu na anapofanya vizuri unatakiwa umsifie.
Ndio.
Sio, unanielewa? Mimi bwana nitumie fursa hii kupitia Kishamba Media kuwapongeza watu wawili.
Ndio.
Mtu anaitwa Ali Kamwe na mtu anaitwa Ahmed Ali. Unajua hawa jamaa kwanza uteuzi wao katika nafasi walizopata hizo. Yaani wakati Ahmed Ali anateuliwa Simba, wakati Ali Kamwe anateuliwa kwa afisa habari wa Yanga, kuna baadhi ya watu ambao hawakuona, yani hawakuamini kwamba hawa watu wangeweza kuvaa hivyo viatu ambavyo wanakwenda kufanya nini?
Ndio.
Wanakwenda kuvivaa. Lakini Sio nisemeje, yani hawa jamaa tunasema wameprove wrong watu wengi sana. Yani mzigo ambao Ally Kamwe anaupiga ndani ya Yanga katika idara ya habari na mzigo ambao Ahmed Ally anaupiga ndani ya Simba ni mzigo mkubwa mno. Yani wamefanya kazi nzuri, wamefanya kitu kikubwa na wameonyesha kwamba hizi taasisi mbili ni taasisi fulani ambazo hazimtegemei mtu fulani. Yani wao wamedili zaidi na namba. Leo unapojaribu kusema kuona Yanga ni timu ambayo imekuwa na interaction kubwa katika mitandao ya kijamii katika siku za hivi karibuni na takwimu zilitolewa. Ukija Simba ndio timu ambayo inaongoza kwa followers wengi katika mitandao ya kijamii. Ni kazi nzuri ambayo imefanywa na nani?
No.
Na maafisa habari wao. Lakini kubwa zaidi hawa jamaa wameendeleza utani wa Simba na Yanga katika polite way, katika njia ambayo usikii leo mashabiki wa Yanga tunaona wanakwenda kwenye mechi ya Simba. Leo tuangalia mechi ya Simba Ndola, kuna shabiki wa Yanga amevaa jezi, ama mashabiki wa Simba wamemvuruga. Si unanielewa?
Tuliona pia na Rwanda hivyo hivyo.
Rwanda mashabiki wa Simba wamevaa jezi za Yanga, unaona mashabiki wamekuwa na amani, mashabiki wanakuwa na furaha. Lakini hii kwa sababu gani? Namna ambavyo lugha za watu wanazozitumia, usikiwa na utani wao wanaupeleka katika maisha binafsi, usikii utani wao wanaupeleka katika huyu anavaa nini, huyu anaishi wapi, huyu sijui anakula nini. Utani wao umejikita katika mpira, na ndio maana mwisho wa siku unajaribu leo kuona mashabiki wa hizi timu mbili wanaorudisha ule udugu wao wa Kitanzania, ule udugu wa utani halisi wa jadi wa Simba na Yanga. Ally Kamwe anaitania Simba, Ahmed Ally anaitania Yanga, lakini usikize ile kauli kwamba hawa sijui hivi na hivi, hivi na hivi.
Ndio.
Yani kuna kauli fulani ambazo zinatengeneza chuki baina ya hizi pande mbili.
Zile za uchochezi.
Tumeona Ahmed Ally na Ally Kamwe wameziepuka, na hata mashabiki wao leo tunaona wanajivunia Simba na Yanga, kila mmoja anashindana kwamba nani kapeleka watu wengi nchi za jirani, nani mwezi huu kapata interaction kubwa, nani yani unaona hivyo ndio utani, aina ya utani ambao mwisho wa siku unazinufaisha hizi klabu.
Wanashindana.
Leo Yanga inaingiza hela kupitia YouTube channel, Simba inaingiza hela kupitia YouTube channel, Yanga inaingiza hela kupitia app yao, Simba inaingiza hela kupitia app yao. Tunataka maafisa habari wa design hii, sio maafisa habari ambao wapo katika hizi timu kwa ajili ya kujinufaisha wao wenyewe. Asante sana.
Bwana. Pole zimewafikia wahusika Ahmed Ally pamoja na Ally Kamwe. Mimi nikwambie tu kwamba endelea kufuatilia Kishamba TV yako mengi ambayo tumekuandalia. Jina langu ni Teddy Tino, nilikuwa na mwandamizi Charles Abel, amefunguka mambo mengi, madini mengi, naamini umekwisha kuyapata. Endelea kufuatilia Kishamba TV. Mimi ni Teddy Tino, nyuma ya kamera ni Claudio.